Ebana, mambo vipi? Karibu sana katika Mhenga Media. Leo tukitazama Simba Sport Club akiingia uwanjani majira ya saa 1 kamili za usiku akiwa anakipiga na Fountain Gate, na kitu ambacho kimesababisha mimi kuweza kuzungumza ni kulingana na sakata ambalo lilikuwa likiendelea pale Fountain Gate, ikikumbuka kwamba Fountain Gate haijaweza kusajili mchezaji hata mmoja katika dirisha kubwa la usajili mpaka hivi sasa. Fountain Gate wako na wachezaji 24 pekee na hakuna hata mmoja ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Sasa nataka nikujuze mpaka dirisha la usajili lilifungwa Septemba 7, 2025, Fountain Gate FC ilikuwa imeweza kuwa na wachezaji 24 katika mfumo ambao kikanuni ndio wanaweza kutumika walitumika na walipatiwa leseni. Wachezaji wengine walishindwa kusajiliwa kwa sababu walikuwa na adhabu ya kufungiwa na FIFA. Adhabu hiyo imeisha Septemba 20, 2025 wakati tayari hilo dirisha la usajili tayari limefungwa. Sasa mpaka hivi sasa Fountain Gate haijaweza kusajili mchezaji yoyote katika dirisha kubwa. Vipi Simba atakuwa leo na kazi nyepesi sana kwa sababu Fountain Gate haina usajili mpya. Ukitazama msimu jana ambao umeisha, Fountain Gate yeye alikuwa na kibarua kizito sana mpaka awamu hii hapa. Basi tutazame msimu umeanza, Simba anakwenda kuanza naye sasa. Na kwa taarifa ambazo niko nazo nilizo nazo wakati huu hapa, wachezaji 24 ambao wapo katika timu ya Fountain Gate ambao kama nimekujuza, wachezaji 10 wametokea katika timu ya vijana, yani under 20. Kwa hiyo sasa 24 ukitoa 10 hapo unabaki wachezaji 14 pekee ndio ambao walikuwa nao Fountain Gate, lakini 10 wote wametokea katika timu ya vijana under 20. Na kwa ufupi kabisa acha nikupitishe kwa majina ya wachezaji hao ambapo leo tunategemea kwenda kuwaona wakichuana na Simba Sport Club pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku, ambapo itakuwa ni shughuli nzito kweli kweli. Simba atakuwa na kibarua cha namna gani? Utambua pia Simba yeye Fadlu Davids aliweza kuondoka kikosini akachukuliwa na Raja Casablanca. Simba amekuwa na matukio mengi hapa katikati. Sasa leo anakwenda kukutana na Fountain Gate ambayo kimtazamo, ukitazama nje jinsi ambavyo inatazamika ni kwamba ni wepesi kwa namna fulani hivi, lakini jinsi ambavyo inavyoonekana moja kwa moja, basi hebu nisizungumze sana kwa sababu inaweza ikawa ni kibarua kizito kweli kweli. Basi nitazame majina ya wachezaji ambao leo watakwenda kutazamwa ama kwenda kuonekana katika kikosi cha Fountain Gate, kwa sababu Simba atakuwa na kibarua cha aina gani. Tazama wachezaji hawa. Kwanza atakuwepo Abdalah Yasini Kulandana na huwa atakuwepo, lakini Fadhili Kisunga Ernesti atakuwepo pia, Elie Eldino Mokono, mwingine wa nne atakuwepo Shabani Pandu Hassan, wa tano ni Shomari Musa Mponzi, wa sita ni Ramadhan Juma Seif, wa saba atakuwepo Kassim Shabani Huruma, wa nane atakuwepo Daniel Justin Joram, Sedik Ramadhani Sadiki, Anack Joseph Mtambi atakuwepo pia, Frank Anthony atakuwepo pia, Shabani Kasim atakuwepo, Jabir Juma pia yumo, Ibrahim Abduli Rashid atakuwepo, Lamela kaja la Yamani ni Lamela Maneno Zuberi pia atakuwepo, atakuwepo Jackson Katanga Shija bana alionyesha kazi nzito sana katika msimu uliopita hapo. Lakini 17 atakuwepo Hassan Ali Mei, 18 atakuwepo Hamadi Ramadhani Saidi, na 19 atakuwepo Alois Obadia. Yes, jina hayo. Saidi Mrisho Saidi atakuwepo pia, Ibrahim Ramadhani Ibrahim atakuwepo, Samuel Paulo Masinga atakuwepo, Hussein Abduli Hamis atakuwepo, na wa 24 ambaye atakuwepo ni Joseph Godwin Mwansasu pia atakuwepo. Hao ni wachezaji 24 ambao katika first 11 wanaweza kukuwepo. Hawa ndio wachezaji pekee ambao wapo katika kikosi cha Fountain Gate. Na Yamkini unajiuliza ni kipi ambacho kilisababisha Fountain Gate waweze kufungiwa usajili katika dirisha kubwa la usajili na kuto kusajili mchezaji hata mmoja. Sasa acha nikujuze kuhusiana na hili hapa. Hii ni Mhenga Media na mimi ni Jeff Mangi. Na sababu kuu ambayo imesababisha Fountain Gate kutokusajili mchezaji hata mmoja bana, ni sababu kuu ni hii hapa. Acha nieleze tu kwa sababu ya kukomboa wakati. Bana, ni kutokulipa stahiki za wachezaji na makocha wa zamani. Kulikuwa na malalamiko ya madai ya fidia na mshahara. Kwa hiyo ikabidi bana malalamiko hayo yakafikia FIFA na FIFA ikatoa bani, na adhabu hiyo basi imeisha juzi hapa ambapo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi huu hapa wa 9 2025. Leo Simba Sports Club wana kibarua cha aina gani? Kwa uzuri kabisa tutakwenda kutazama pale majira saa 1 kamili za usiku, Simba pamoja na Fountain Gate. Leo hii imekaa hivi. Please subscribe, kuna mengi mazuri ambayo yanafuata hapa ndani ya Mhenga Media.